Siku hiyo kama kawaida yake, Sia aliamka saa 12 na Sia huwa ana utaratibu wa kufanya vitu kama vinne, hivyo ni lazima avifanye asubuhi kabla ya kitu kingine chochote. Kwanza atafanya mazoezi, atakimbia kutoka pale Sauti mpaka Nyegezi Kona pale. Kitu cha pili, atachemsha maji ya kuoga. Haijalishi kuna joto, kuna baridi, katoka jasho kiasi gani, lazima achemshe maji. Kitu cha tatu huwa ni lazima ampigie simu mama yake. Mama yake ni mwalimu mstaafu, yuko pale Moshi. Atampigia simu aongee naye, aongee na baba yake pia, kwa sababu baba yake hivi karibuni alipata ajali na pia amekuwa hafanyi shughuli zake. Mama yake toka amestaafu amekuwa anamwangalia tu mzee. Naona na mzee mwenyewe sasa hivi yuko katika wheelchair. Kwa hiyo kila siku kufuatilia progress, mzee anaendeleaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vitatu lazima vifanye, na cha mwisho sasa ndo aende aoge afu ajiandae kwenda class. Sasa na siku hiyo ratiba ilikuwa kama hivyo hivyo. Sasa wakati anarudi kutoka kuoga, anamkuta rafiki yake K yuko katika kitanda cha juu kama kawaida yake amelala. Basi sababu K sio mtu wa kuamka mapema. Basi akaanza kujiandaa pale, sababu alikuwa na klasi ya asubuhi. Amemaliza kujiandaa, akawa anasikia kama mtu anacheka hivi chini chini, kugeuka anamuona K kwa juu yuko anampiga picha. Naona hapo ameondoa taulo lake chini, yuko anajipaka mafuta. Kaanza kumwambia, wewe fala, ukiniuza kwenye gazeti la Skendo hizo picha unazonipiga wewe, takuua. Yasui anacheka tu, akashuka chini. Basi akamwambia mgeuka. Basi kama utani utani, akawa anageuka na anaweka mapozi. Anampiga picha, anampiga picha, anampiga picha. Huyu akaendelea kufanya shughuli zake, akamaliza kujiandaa na mbele hizo picha futa. Ah, usijali, usijali. Basi akatoka, alipofika mlangoni akasema huyu fala simuamini. Akarudi, emleta hiyo simu hapo. Sasa K akawa kama vile anaificha asishike. Anafanya leta simu, leta simu, leta simu, leta simu. Wakaanguka kitandani, wananyang'anyana simu, yeye huyu kainyanyua juu, kajigonga kwenye kitanda cha juu, pa, simu chini. Simu ikaharibikia mbali huko, kuwasha simu haiwaki na mweka mweka tu, yani haieleweki. Ah, pale si tena, sorry, leta niondoke nayo, nikitoka na darasani nitaipeleka na vitu kama hivyo. Kia anamwambia bana, hamna noma, wewe nenda tu class, mimi nitashughulikia. Lakini pia Amani ana watu wanafahamiana nao na fundi. Nakumbuka simu ya Sara pia alimsaidia, na yeye kwa sababu anafahamiana nao hata gharama haitakuwa poa sana, kwa hiyo wala usimind. Basi akaona are you sure? Yeah. Akaondoka zake akaenda class. Unaona situation ikawa kama imeishia hapo. Sasa akiwa class, mara akawa anapokea message za boyfriend wake, sasa anaitwa Deo. Huyo Deo yupo da. Unaona? Amtumia message, hey, how are you, ni nini? Huyu akauchuna kwa sababu anamjua. So na huyu bana ataanza mambo yake hapa, ngoja. Kitu cha kushangaza ni kwamba wamekuwa na mahusiano karibia miezi 7, lakini hawajawahi kulala naye. Na kama vile huwa anamkwepa, yani Deo mwenyewe huwa hamuelewi, unaona. Lakini Sia ni mtu ambaye pamoja na mambo mengine she is very focused. She is beautiful na kila kitu, lakini she is very focused, na wakati mwingine anaona kama haya mambo ya boyfriend anaweza kumuondoa kwenye mstari. Na baada ya babake kupata ajali, alipata ajali akiwa na kaka yake Idris ambaye alifariki katika hiyo ajali. Yani kama vile hajarudi kuwa sawa. Kwa hiyo yani anaona kwamba kitu chochote kidogo tu kitamharibia focus. Na hata K huwa anamsema sana, ambaye hutaki kujichanganya, hutaki kuwa social na nini nini. Yeye anajiona kama responsibility zote za familia sasa hivi ziko kwake. Yaani ameanza kujiona tofauti toka wakati huo. Kwa hiyo Deo in a way anamuelewa, lakini pia anajaribu kila namna aweze kumweka sawa. Baadaye Deo akampigia simu akiwa ametoka class, akapokea. Au vipi vipi vipi, akamwambia guess what, nipo Mwanza, nataka tuonane. Ah, akaona huyu kaanza mambo yake. Kuna namna huwa anajaribu kunitega ili nije hotelini na vitu kama hivyo, hawezi kunipata. Basi mwambie bana yeye, kama nishakwambia mimi ni sasa hivi niko na maandalizi ya mitihani, unajua semester ya mwisho hiyo na kila kitu kipo nani. Kwa hiyo yani afu umenistukiza, kwani usingeniambia mapema? Au nitaka nikusurprise sijui nini nini. Nikamwambia bana, siwezi nikaja kusema ukweli. Naona kama kweli umekuja kwa ajili yangu ungeniambia mapema, lakini I'm sure kuna business zako ambazo zimekuleta, kwa hiyo unataka tu uunganishia hapo. We'll plan next time tutaonana, lakini this time hatutaweza.
Deo akamwambia poa. Basi akarudi. Sasa alivyorudi room akamkuta K tayari yuko na Amani. Naona na huyo Amani anamtaka miaka yote, yani toka wameanza chuo, na alishamwambia bana, mimi sikutaki, we focus na mambo yako. Na K ndo kama vile amekomaa, kila wakati yeye ndio huwa kama anamkuadia. Naona. Basi sasa alivyorudi kawakuta pale, alafu K akatoka. Alivyotoka room akabaki na Amani. Basi K ameenda wapi? Ah, sijui atakuwa hapa, lakini jinsi anavyosita sita toka jua hapa kuna mchongo. Sasa naye akaanza, lakini nani si ya unajua bana hivi na hivi, kaanza mambo yake. Akamwambia Amani, stop. Nishakwambia kwamba mimi mahusiano na wewe haiwezekani. Kwani hutaki kunielewa? Oh bana, hata kama mimi sina gari au sina maisha kama yule jamaa yako, lakini basi unaambiwa si ya remind. Amenayo kwambia kwamba hapo kuna mambo ya gari au kuna mambo ya sijui ya vitu gani na nini nini. Ndio ujinga huo mnaambiana na K huo. Sasa please, kama unaheshimiana na mimi ondoka sasa hivi, sitaki kukuona humu ndani. Basi mwamba akawa ikabidi aondoke zake. Wakati anaondoka K naye akaingia, kumbe kama alikuwa nje tu pale. Kwa hiyo mjinga ndio ulikuwa umeondoka ili iweje hapo kwamba mnajifanya mnanipangia sijui ni nini. Ah, sio hivyo, lakini ujue bana huyu anakuelewa sana. Yule mshikaji bana, mimi naona kama vile anataka kuchezea tu. Wewe mwenyewe si unaona miaka yote hiyo hata hujawahi kunani kumkubali kiivo, bado unambania si nini. Nikamwambia ni maisha yangu. Please. Na wewe uko na akataja kabisa kile kiungo chenyewe cha uzazi. Kama wewe unampenda sana basi nenda kampe wewe. Sitaki kabisa kusikia mambo yenu ya kijinga. Basi baada ya hapo si yani kashakuwa nani, akachukua simu yake akampigia Deo. Akamwambia bana, nimebadili mawazo. Uko wapi niambie nakuja. Tunakuja na K? Akamwambia hapana, nakuja mwenyewe. Basi Deo kule yes, sababu siku zote ambazo kwa ikutana K lazima awepo na anakuwa kama ndio kisingizio. Anaona leo anakuja mwenyewe. Kwa hiyo